Na asanteni na nyie wote ambao mmewakilisha. Naamini kwamba nyie wote hapa ni uwakilishi wa zaidi ya Watanzania milioni 40 ambao nadhani tumefika milioni 50 sasa hivi kwa population ya Tanzania. Kwa hiyo nyie wenyewe mkiamua kupaza sauti zenu kwa haya ambayo nitaongea leo, mtakuwa mmewasaidia Watanzania wote hao na kuonyesha kwamba kumbe mtu mmoja ninaweza nikaokoa watu 1000. Kwa hiyo kama mtu mmoja nitaokoa watu 1000, je, watu wangapi wataokolewa na mimi kama nitaamua leo kuitumia nafasi yangu? Kwa hiyo naomba nijitambulishe. Nimekuwa nikijitambulisha sana lakini naomba msinichoke, nikiamini kwamba inawezekana wengine hawafahamu Winnie ni nani. Kwa majina naitwa Winifrida Shonde. Winifrida Shonde, kwa kule kijijini kwetu wananiitaga Businde. Leo nimeongea na jina la kijijini kwetu, lakini naitwa Winifrida Shonde, ni mtaalamu wa mazingira kwa sababu nimesoma Bachelor ya Science kwenye masuala ya environment. Nimemaliza Sokoine University of Agriculture, wanaita SUA Morogoro, miaka 3, na Mungu akabariki. Mungu, kuna haja ya kuendelea kuisubiri? Okay. Kwa hiyo nimemaliza SUA miaka kwa Bachelor Environmental Science, lakini Mungu akabariki pia nikamaliza Master ya Environment hiyo hiyo. Kwa hiyo nimefanya Master ya Environmental Studies ambayo kwenye stream ya health, yani nimebadilisha tu kidogo nikawa nimeongeza mambo ya health, lakini sana sana tulikuwa na deal na environment. Na Mungu akasaidia pia, akasema kufanya master environment peke yake haitoshi, lakini naomba mimi masters yangu, maana kila mtu anapata masters, mimi naomba ya kwangu iwe tofauti. Nikamuomba Mungu na nitawaelekeza namna ambavyo nilifanya, na Mungu akabariki kweli, na mimi nikaiona ya utofauti. Hata cheti changu pale ukienda ukikiangalia, degree yangu ni degree ya heshima, imeandikwa hana degree, kwa maana ya kwamba sikuogopa kwamba ni sayansi, sayansi ina ugumu wake, ina changamoto yake, lakini nikasema Mungu naomba unipe kibali nipambane. Nikasema sasa hii GPA inayogombaniwa ambayo ni kubwa kabisa, GPA ni 5. Mimi nafanyaje kuifikia 5? Haki ya Mungu ilikuwa lengo langu mimi nipate GPA ya 5. Lakini Mungu akasaidia nikapata 4.7. Kwa hiyo nikaziacha hizo 0.3, nadhani ni 0.3 eh? Yes, nikaziacha hizo. Nikaona bado haitoshi, hiyo naongelea kwenye elimu yangu. Nikasema hiyo haitoshi, nikaomba kufanya na baadhi ya kampuni kwa kujitolea masuala ya environment hayo hayo. Nikawa nafanya kama expert wa mazingira kwa kusaidia, kwa sababu nilikuwa siko certified. Lakini nashukuru mwaka jana nikawa registered rasmi na NEMC. Kwa hiyo ukienda ukigoogle kwenye list ya consultant au wataalamu wa mazingira utakutana na jina langu Winifrida Shonde pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye environment yangu nikawa nimeitendea haki kwamba niko nawakilisha vyema na kwamba niko legally registered na kwamba na uwezo wa kufanya hizo kazi kwa kuiwakilisha nchi yangu kwa namna moja au nyingine. Lakini mbali na hapo, kwenye elimu hiyo hiyo nikasema masuala ya administration, masuala ya nini haya yananipiga chenga, nikajiunga na baadhi ya program ambazo nilipata nafasi mwaka jana na mwaka juzi kwenye masuala ya HR management. Kwa hiyo nikapata na yenyewe certificate ya HR na management. Lakini pia nikaona kuna masuala ya mambo ya public health, kuna watu wa Ifakara walikuwa wanaitoa wakati huo, au watu wa Ifakara Health Institute wakati huo wanataka kufanya uzinduzi wa mambo yao hayo, lakini nikapata nafasi pia nikasoma mambo ya public health. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye elimu kidogo Mungu akawa amenisaidia, nikipata nafasi naitumia vilivyo, na sio kwa miujiza, ni kwa namna ambavyo nitawaelezea. Na hata namna hii ninavyoongea, ninaamini Mungu wangu namna alivyonibariki kwamba hata nikiongea haya yanaweza kukubadilisha kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa upande wa kazi nikasema nimeanza mbali sana, ambao nikianza kueleza hapa tunaweza tukakesha. Nataka niweke tu kwa ufupi kwa sasa hivi. Ni kiongozi wa kampuni inaitwa Nenula General Supplies.
ambao kwa kifupi ni NGS, ambao ndani ya NGS kuna Nefaland Hotel, ndo hii hapa. Lakini ndani ya NGS kuna cleaning service, wanafanya cleaning service, usafi wa maofisi, usafi wa sehemu mbalimbali. Lakini ndani ya NGS pia kuna mambo ya fumigation service, laundry, catering. Kwa hiyo nimekuwa na uwezo wa kusimamia kampuni kwa namna hiyo kwa more than 6 years since 20, ilikuwa tangu 2011. Kwa hiyo na experience kufanya kazi na multi projects, project mbalimbali. Nimetoka kwenye kampuni inaitwa Care, ikawa nasimamia project zaidi ya 30. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani ambavyo nilikuwa naweza kusimamia project zote hizo, lakini Mungu akanisaidia akasema sasa simama na project moja hii ambayo tunaamini na yenyewe itakuwa kubwa zaidi, na kupitia project hiyo hebu waamshe Watanzania, waamshe vijana wa Tanzania, amsha watu wengine wote namna gani ambavyo wanaweza wakafanikiwa kwa kupitia wao kama wao. Kwa hiyo ukiangalia Winnie ni mmoja, lakini Winnie huyo huyo anaweza akawa ni kichwa kwenye sehemu nyingi sana. Ndipo hapo nikaja na idea inaitwa Winnie's Hints for Success. Nilikuwa napenda sana tangu 2011 nikiwa nafanya kazi zangu, labda kwa CV fupi nilikuwa nimeanzia IHI kama project coordinator, nikafanya na Ifakara, nikaenda na Care, ndo nikaja na NGS na hizo project nyingine za muda mfupi. Lakini katika kile sehemu ambayo nilikuwa napita, nilikuwa napenda sana kuongea na vijana na kuongea na watu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusuluhisha hata matatizo ya watu wazima walionizidi umri hata miaka 20 huko mbele, lakini nilikuwa naweza kuyasolve. Kwa hiyo hiyo capacity nilikuwa naendelea nayo kwa namna ambayo nilikuwa naona ni rahisi sana. Yaani mtu anaweza kaniletea tatizo lake alafu nikamwambia tu solution. Nikamwambia hebu jaribu kufanya 1 2 3 4 5. Then yule anaye comply kile ninachomuelekeza ananirudia baadaye kwa namna ya tofauti. Shukrani kama zote. Yaani Justin, kuna kina Justin kama 20 hivi ambao akitokeaga ndio maana wanaishia kucheka tu. Kwa sababu mimi naweza nikafanya kitu kwa kawaida tu kwa udogo, then yeye kumbe impact aliyoipata ni kubwa na inawezekana nimeokoa vitu vingi sana kupitia hicho nilichokifanya. Kwa baada ya kuona hivyo nikasema kwa nini niwaokoe hawa ambao wanani contact moja kwa moja? Hawa wengine ambao hawajapata nafasi ya kuniona, hawajapata nafasi ya kukutana na mimi, hawajapata nafasi ya kunisikia, wanawezaje na wenyewe kuamka au kukomboa fikra zao? Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni usiku saa 4. Mimi napenda, yani kuna watu baadhi huwa wanashangaga kwa nini Madam Winnie anaposti labda picha usiku, anafanyaje? Kwa sababu ndo muda ambao nikiwa nalala natafuta usingizi, nafanya hivyo vitu vingine vya social na vitu vingine. Siku hiyo nikawa nimefikiria kwamba how can I help my country, namna gani ambavyo nitasimama kwa nchi yangu, kwa sababu najua masuala ya ubunge siwezi nikayapata leo wala kesho, siwezi nikawa sijui nani huko kwa muda huu, lakini natamani kusimama kwa ajili ya Tanzania, nafanyaje? Nikaja na hiyo idea kwamba at least nipate nafasi ya kutoa dondoo chache chache. Nikawa nafikiria kwamba nitaipa nini, nitaitengenezaje hiyo title, natengenezaje, na wapaje hii dondoo. Nakumbuka siku ile nimelala mpaka saa, sijui ilikuwa saa 8 ile sijui saa 9. Nikafikiria kwamba kwanza nilifikiria kitu kinaitwa kimbilia fursa. Unajua ukiwa unaanzisha kitu inabidi uangalie namna kwamba usionekane umekopi na kupaste. Nitafanyaje kwamba hii kimbilia fursa, nakumbuka marehemu Ruge ndo alikuwa anaitumia. Nakumbuka hata bango langu la kwanza la WHS lilikuwa limeandika kimbilia fursa. Nilibadilisha baada ya kuwasiliana na baadhi ya watu, wakasema hapana madam, hii haiko sawa. Na washukuru wale walikuwa wamechangia. Nikaja na kwamba watu wengi ukiangalia kwenye mitandao, kwenye Google wanatoa hints, wanatoa motivation. Kuna motivation speaker wengi nje ya nchi na hata Tanzania wapo wachache. Sasa mimi ya kwangu itakuwaje ni ya tofauti? Kwa sababu ninaamini nina utofauti. Yaani hiyo ya kwamba mimi nina utofauti, ninakiamini hicho kitu kwa namna ambavyo wale ambao wamepokea wanavyoipokea. Basi nikasema ili iwe ni rahisi zaidi, maisha yawe rahisi, nikaiziita hints za Winnie, kwamba ni dondoo za mafanikio za Winnie. Ndio maana zinaitwa Winnie's Hints for Success. Ile Winnie's ile ni S kwa kumaanisha kwamba zile hints ni za Winnie. Kwa ndio maana naita Winnie's Hints for Success. Kuna wengine wakawa wananiuliza kwa nini hujaandika Winnie Hints for Success. Kaambia hiyo sio kwamba ni jina tu, ni kwamba ni hints za Winnie.
Kwa hiyo nitaitoa kwa namna gani? Ni kwa kupata nafasi ya kuongea na baadhi ya watu, wa kurekodi vipindi. Kwa wale wanaopata nafasi wakichukua video kama hivi, alafu wakirusha, wakishare na wengine, ninaamini kwamba target yangu mpaka mwaka 2020, 2020, at least nimefikia watu milioni 40 hao wote. Hilo ndio lengo langu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu na namshukuru sana Justin. Ninashukuru sana vijana ambao kwa baadhi ambao wameweza kuona ninachokifanya kwa muda mfupi, ingawa nilianza zamani, lakini baada ya kuintroduce rasmi na kuisajili hii WHS, nimeregister kabisa, kwa iko legal, inatambulika. The way ilivyopokelewa kwa spidi hii, ninaamini hata kabla ya Disemba 2020 ni zaidi ya lile lengo litatimia, kwamba kila mtu atakuwa anaielewa WHS sasa. Kwa sababu hata kwa sasa hivi WHS sasa hizi ukimuuliza mtu karibia kwa Dar es Salaam, karibia watu wengi, hata kwa mikoani wanakuja DM, wanafanyaje, wanaanza kuelewa nini maana ya WHS. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na ninawashukuru Watanzania ambao sasa hivi wameamua kuweka vichwa vyao kuwekeza kwenye kukomboa fikra. Kwa sababu niligundua kwamba hakuna kitu kigumu, tutahangaika na vitu vingi sana, lakini kama hatutakuwa tayari kukomboa fikra zetu, kubadilika, kuzipa rutuba fikra zetu, at the end of the day tutakuwa tunatumia nguvu nyingi sana, lakini impact inakuwa ni kidogo. Lakini tukirutubisha akili, tukikomboa fikra zetu, at the end of the day tutatumia akili, tutafanya vitu vikubwa sana kuliko vile ambavyo tungetumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilianza na wachezaji. Nadhani mmekuwa mkiwasikia baadhi ya wachezaji ambao wakiwa wanakili the way ambao WHS imewasaidia, na nikasema nitaenda kwa watu wote. Haitalenga labda yatima, haitalenga sijui nani. Kwa hata hii hapa mnaoifanya hapa, yani almost vijana wote, shughuli zote, yani nimeweka WHS iwe over everything. Kwa sababu WHS inaongea kwa employers, inaongea kwa employees, inaongea kwa wafanyabiashara, inaongea kwa watu binafsi, inaongea kwa wajasiriamali. Kwa inakomboa fikra ya mtu yoyote. Kwa hiyo WHS nimeweka iko over every person. Awe ni waziri, awe ni mbunge, awe ni nani, naamini kabisa anatumia fikra. Kwa anahitaji kubusti fikra zake, anahitaji kukomboa fikra zake, kwa sababu everything, kila kitu lazima utumie akili. Na ninawashukuru sana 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 ambao mmekuja mmesimama hapa na mmeongea. Hii imenipa mwanga, na ndio maana baadaye nikamwambia Justin, naomba waongee watu wote, ili at least nione ni kwa namna gani sasa Watanzania wameanza kuamka. Na hapa kila mtu alivyoongea, mmeona kabisa kuna utofauti. Kila mtu, hamna aliyeongea kwa kumkopi mwenzie. Kianzia na kakaangu pale, kaka nani? Kaka Juma amesema yeye ni dereva na alikuwa hajui kabisa habari ya SADC ni nini. Lakini Juma alichokiongea ni tofauti na alichokiongea dada Rahma. Na mimi leo nakuita Rahma, sijui ni Ramlat. Okay, basi Ramlat Rahma. Ni tofauti kabisa, lakini Juma kaongea, yeye Juma alivyoongea ameonyesha ujasiri kwamba hata kijana kama yeye ana uwezo wa kusimama mbele ya watu, mbele ya hizi kamera, na akaongea na akainspire. Na mtu ambaye amepata nafasi ya kukusikiliza leo au atakayepata kusikiliza ushuhuda wako na kuashua 100% kuna watu ambao utakuwa umewakomboa kupitia kusimama kwako hapa kuongea. Wewe unaweza ukaona ni kawaida sana. Unaweza ukaona ni kawaida mno, lakini kupitia wewe kuna watu, maelfu ya watu huko nje hawawezi kusimama. Kwa hiyo kupitia wewe ule uoga utaondoka. Na mimi leo nataka nielezee hii mada ambayo imeletwa na mtu wa mada wetu Mr. Justin Myovela kwamba ni namna gani hii SADC itakavyo wakomboa vijana. Kila mtu anaongelea fursa, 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 fursa. Yaani ukiangalia tu changamkieni fursa. Yes, sijui nini fursa, lakini hamna mtu anayetaja hizo ni fursa gani unaenda kuzichangamkia. Kama umekuwa makini, kila mtu anaongelea tu kwamba mkutano unakuja, changamkia fursa. Mkutano unakuja, changamkia fursa.
Na huku watu wakitarget habari ya tarehe 17 na tarehe 18, tukumbuke kwamba kuna mkutano unaotangulia ni hawa mawaziri pamoja na nani? Mawaziri na nani ambao wanaanza tarehe 9 mpaka 16?
Ni mawaziri na wote makatibu na
Makatibu. Mawaziri, yes. Kwa hiyo wa nchi zote hizo makatibu na mawaziri wanaanza huu mkutano tarehe 9 mpaka tarehe 16, ambao tarehe 17 sasa na tarehe 18 ndio wao marais wote watakaa. Sasa ukiangalia mawaziri na makatibu sio watu wadogo. Hao mawaziri na makatibu wana madereva wao pia. Wana watu wao ambao wameambatana nao. Sasa wewe kama kijana unafanyaje? Fursa namba 1 ni hii hapa ambayo tunaongea leo. Yaani kama ulikuwa unajua kwamba fursa ni zipi, hata hii hapa tunaofanya hii hapa leo ni fursa namba 1. Wanakuambia hivi, adui wa maendeleo yako ni kimvuli chako au ni wewe mwenyewe. Yaani wewe unaweza ukaamua kwamba uwe ni adui namba 1 au ukaamua uwe ni namba 1 katika kuokoa yale ambayo unadhani kwako ni shida. Ni wewe mwenyewe utakavyoamua. That's why wenyewe mnaopitia page yangu kuna sehemu huwa naandika, huwa napenda kutumia sometimes na tu naweka picha afu naandika mistari miwili. Ile mistari msio mnaichukulia poa. Yaani soma ule mstari afu ufafanue kwa maana kubwa, kwa sababu mpaka naandika ninalenga kukomboa mtu fikra zake. Kuna sometimes naandikaga kuwa na stress is your choice. Unaweza ukaamua mimi leo niwe na stress au unaweza ukaamua leo mimi nisiwe na stress. Then ukishajua kwamba kuna baadhi ya vitu wewe ukiamua viwepo au visiwepo ni choice yako, utaishi maisha mazuri sana. Yaani utaishi maisha mazuri mno. Mimi baada ya kugundua hilo, na ndio maana nali input kwa watu wengine. Yaani kuna namna ambayo ya maisha ukiamua kuyaishi unaweza ukawa mtumwa milele. Yaani ukawa mtumwa wewe mwenyewe. Kwanza ukianza kufake, kuishi maisha ya kuigiza, kuishi maisha ya ndoto za wengine badala ya kuishi wewe. Kwa hiyo niende haraka haraka kwa sababu huwa nakuwa na mambo mengi sana. Mimi mikutano, midahalo kama inatamani hata ikata masaa 4 mangapi, lakini kwa sababu tumechelewa twende kwa points ili kila mmoja akiondoka au ameondoka na kitu. Hayo kuna kitu amekibeba, kwamba wote mmeongelea vizuri huu mkutano, mmeongelea vizuri mno, na mmeongelea ambapo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaenda kupokea kijiti kutoka kwa huyu rais wa Namibia. Sasa kama rais wetu anapokea kijiti, kumbuka rais anawakilisha nchi na wananchi ndo sisi. Sasa kama rais anawakilisha nchi, ina maana sisi hapa ndo tunaenda kuipokea hiyo nafasi kutoka kwa Namibia. Yaani hebu weka tu kwamba yule rais yeye ni mwakilishi wa sisi hapa. Yaani it was like ilitakiwa sisi wote twende pale tukapokee. Lakini hatuwezi kupokea wote wa Tanzania milioni 50 tukaenda kupokea, jamani sisi tumetoka Namibia, sasa hivi iko Tanzania, hebu fanyeni hapa. Ametoka kuongea mzungumzaji wa kwanza Mr. nani? Rafael ameongea. Rafael akasema kuna ule msemo wake anausemeaga ule, sitaki kurudia kwa sababu ni msemo wake, lakini alichokimaanisha pale kwamba fursa huwa haijitangazi, na always ili ugundue kitu ni lazima utafute kitu kilichojificha au ambacho hakipatikani, ambacho ni changamoto. Hiyo ndio siri namba 1 ya kuwa na kitu kipya, kwa sababu ukifuata vile vinavyoonekana hakitakuwa kipya tena. Ukiangalia vile ambavyo vimeshazinduliwa, ina maana haitakuwa tena innovative tena. Kwa hiyo tunaposema mtu awe innovative, awe mbunifu, ni yule ambaye anatafuta kile ambacho hakionekani. Na kila mtu ana nafasi kwa macho aliyopewa na Mwenyezi Mungu na akili aliyopewa, ni namna gani aweze kuona vile ambavyo vimejificha. Na nikuhakikishie kabisa, Justin anasifia Madam Winnie, Madam Winnie, lakini nikuhakikishie kuna watu hapa ambao wana vitu adimu ambavyo hata mimi sina. Lakini nini kinakwamisha kwamba hawa watu wasiwe navyo? Ndo hizi sauti ambazo tunazipaza sisi wote hapa. Umoja wa Vijana Wazalendo, sijui vijana ambao ni wanaharakati, hivyo vitu vyote kila mtu anapopata nafasi kuzungumza kwa nafasi anayopata, Anaokoa yule ambaye hana naye awe nacho au atafute kwa namna yake. Kwa hiyo naomba nianze kwa point namba 1, namna gani ambavyo sisi kama sisi tunaweza tukasaidika. Na nitakapokuwa naelezea point namba moja moja, usichukulie tu kwa mkutano wa SADC tu peke yake. Hizi point tutakazozichukua ni kwa faida ya kila kitu, kwa fursa zitakazokuja huko mbele, kwa maisha yako ya kawaida, kwa na SADC ikiwa included humo humo. Cha kwanza kuliko yote ni ujasiri, confidence. Kila mmoja wetu Tanzania yetu akiwa na ujasiri wa kuonyesha kile alichonacho, wa kufanya kile anachokifikiria, wa kutoa kile anachotakiwa kukitoa. Ninawahakikishia point tuliopo hapa kama ni point 50 haitakuwa 50 tena, itakuwa ni 150. Juzi ilikuwa ni last month, mwezi uliopita, watu walikuwa wananiambia, wengi walikuwa wananiambia Winnie, au Winnie wewe unafuata kuwa mbunge, unafaa sijui kufanyaje nini? Kwani wewe ni chama gani? Nikasema tusiingie kwenye masuala ya vyama. Ndio maana mkiangalia kwenye peji yangu niliandika kuhusu Rais Magufuli, niliamua niongee. Ile kwanza tu namba 1 kutumia ile ilikuwa ni zaidi ya confidence kwangu. Kwa sababu sometimes kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa urahisi ikawa ni ngumu kama ukianza kufikiria negative kwamba ninavyofanya hivi mtu mwingine ataonaje, kama watu wako wa karibu wako upande huu wakiona unafanya hivi. Lakini ujasiri pekee ndo unaweza kufanya ukafanya kile kilicho sahihi. Na ujasiri, ukikosa ujasiri huo, kuna vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye ukashindwa kuvifanya. Mwenzio ambaye ni jasiri atavifanya, utaishia kumuona tu yule pale Frank yule. Ndio mwishoni mnasema kwamba yule ni Freemason sijui ni nani, lakini kumbe alitumia ujasiri alionao kufanya kile alichokuwa anakifikiria kwa manufaa ya nchi yake au kwa manufaa ya maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo SADC hiyo hapo, kila mmoja aonyeshe ujasiri wake kwenye kupokea hizi nchi zaidi ya 16, apokee kwa namna yeye kama kijana ana kitu gani cha kutoa, ana nini. Usifikirie mara mbili mbili ukaanza kuangalia kwamba fulani kaanzisha hiki kwa ajili ya kupokea hawa wageni. Na wewe hicho unachokifikiria, hebu simama nacho kwanza, then utaangalia. Nyiwe wekeni tu mfano mdogo, kuna unashangaa kuna graduations eh? Unashangaa labda ni chuo kuna graduation, lakini unashangaa kuna mama siku ya graduate ile unashangaa mama wamepanga labda ni mataji manini nje ya chuo. Ile pale sio mama wote wanaenda kufanya vile. Ni wale waliochangamkia fursa kwamba IFM leo kuna graduation, leo niende nikaweke mataji pale kwa sababu najua wanafunzi watahitaji. Na wewe kuna mkutano wa nchi zote hizi, kuna madereva, kuna nini, kuna watu wengi, usiangalie tu wale marais peke yake. Una kitu gani cha kunyenyuka nacho, cha kuonyesha, cha kufanya? Una kitu gani hata kama sio cha kupata hela kwa siku hiyo, una kitu gani cha kwenda kuonyesha kwa hawa wawakilishi kwamba wakupe hata connection? Una kitu gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu masuala haya yanayoongea ujasiri hayahusiani kabisa na akili, sijui na elimu na nini. Ni vitu viwili tofauti. Yaani unaweza ndio ile unashangaa, jamaa alikuwa mtu wa kawaida sana lakini katoboa. Ni ujasiri. Una kitu gani? Hicho kitu mimi sitaki kukutajia mimi hapa kwamba wewe jamani nyie wote hebu nendeni muwe ni wapiga picha, muende mkapige picha kule. Au mimi sio niwe ni mtu wa kuambia kwamba uende ukaombe nafasi za Uber leo uwe labda dereva taxi kwa sababu watahitaji usafiri wa hapa na pale kuwazungusha mjini. Sihitaji kukuambia hivyo. Ila ninachotakiwa kukuambia ni kile unachokifikiria sasa hivi kunyanyuka nacho. Na ndio maana mimi likija swala la kijana yeyote, hata wale staff wenzangu, mameneja wenzangu, naona kuna mwakilishi pale, wanajua kwenye issue yoyote ya maendeleo ya kijana yoyote yule anayejituma, huwa natoa support yangu kwa namna yoyote ile ninayoweza. Hata kama sio pesa, lakini kwa namna yoyote ile, nikiamini tu kwamba nimeridhika kwamba hii ni support kwa huyu kijana, Huwa na provide for free. That's why Justin alikuja na wazo lake. Sikuhitaji kumhoji mara mbili mbili, nadhani anakumbuka. Sana sana nadhani nilianzisha na WHS hapo hapo nikaliendeleza. Kwa hiyo Justin amekuja na request, alafu mimi nikaanza kumshushia ni namna gani yeye kama kijana anatakiwa aendelee kuwa hivyo anachokifanya. The same to wote hapo tuliokutana hapa ambao mmepata nafasi ya kukutana na mimi, kama alivyoelezea Mr. Atanasi pale, naye hivyo hivyo alikuja na request yake. Hakujua ni kwa nini nilikubali haraka haraka na pia ni kwa nini nilifanya kwa vitendo. Kuna vitu ambavyo nilifanya kwa niaba yake bila yeye kujua, kwa sababu niliona input yake. Niliamua kusimama kwa sababu huyu kama ametoka huko akaonyesha kuna ABC, kwa nini mimi nisisimame? Alafu yeye akawa hajui, ni kwa sababu nimejitolea na nimehakikisha kwamba nina uhakika kabisa Watanzania wana uwezo. That's why sitaacha kumsifia huyu rais wetu wa sasa hivi. Sitaacha. Yaani tuende mbele, turudi nyuma, mkitaka kujua mimi Chadema au CCM mtajua baadaye, lakini mimi naongelea habari ya anachokifanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Vinaendana na hivi vitu tunavyoviongea hapa, kwa sababu ametengeneza namna ambayo kila mmoja atumie akili yake, kila mmoja ajiamini, kila mmoja aonyeshe uthubutu kwa nafasi yake. Tusizoee ile habari ya kutafuniwa afu si wewe unaishia kumeza tu. No. There's no way this time. Yaani akili yako ndio itakao kubeba, na imesaidia kweli kwa wale ambao wamemuelewa, imewasaidia. Lakini kwa wale ambao tunaishi kwa kuiga, utaishia tu kusema nini? Vyuma vimekaza. Yaani wewe vyuma vitakazaga tu miaka yako yote. Lakini unashangaa watu wengine wanakuwa wajasiriamali, mwingine ananyanyuka, mwingine unaona Darahma amenyanyuka kaenda Dodoma, mwingine hivyo, unamuona Mr. Lucas na Mwendokasi TV yake hapo, unamuona sijui nani. Hivyo ni kwa sababu wameamua kunyanyuka, wakaamua kufanya kwa vitendo, na mnaona, unajua mtu mara ya kwanza anaweza akafanya kitu watu wakawa hamuelewi. Na hata siku zote wanasemaga hivi, sio kila mtu atakupenda. Yaani hata wewe hapo hapo usitegemee ukafanya jambo kila mtu akakwambia yes, there's no way. Tena wengine wanakuambia upendo wewe sana, kwani wewe umekuwa hela? Hela sijui ndio inapendwa sana. Kwanza kuna wengine wanachukia. Kwa hiyo usitegemee kwamba utapendwa kwa kila mtu. Lakini wewe simamia kwenye msimamo wako, fanya kwa vitendo, kwa kujiamini, kwa ujasiri, then you just go on, songa mbele, utaona impact yake. Namba 2 ni innovation. Katika hii issue ya SADC, sio SADC tu peke yake, na hayo masuala mengine, ubunifu, kwenda nje ya box. Watu wote wanafikiria kwa madereva taxi, wewe unafikiria kwa nani? Kipindi cha mkutano wote. Sisi hoteli tumejipanga, Nefaland hoteli tumejipanga vizuri kabisa. Nikiwa kama general manager na msimamizi wa hoteli hii, tumejipanga kabisa kupokea wageni. Na hata kama wakizidi tutajua tutawaweka wapi, lakini Nefaland tumejipanga kupokea wageni wa aina zote. Kwa hiyo tumeweka zile matayarisho yote, hata kama anakuja rais hapa, tuna uwezo wa kumsave kama rais, akija waziri, akija nani, kwa sababu tumejiandaa kwa namna hiyo. Je, wewe umejiandaaje? Umejiandaa vipi? Una kitu gani ambacho umekibuni mpaka sasa hivi? Hauna mtaji, hauna pesa, hauna nini. Umejiandaa vipi kufanya interaction na wale watu? Unafanya nini ili kuinteract at least hata basi na dereva wa waziri wa nchi ya Namibia basi? Umefanya vipi hata kutengeneza hata business card zako wewe, hata at least mtu akitaka unaambia tu chukua hizo business card yangu hiyo nani bro, ukifika nchini huko tunaweza tukawasiliana through this email. Unashangaa unajiandaa na mkutano wa SADC hata email huna. Au huna hata namba ambayo unajua mimi nilianza kuwa na passport nikiwa form 6 na passport tayari. Nilishajifunza gari tangu nikiwa form 6, nishamaliza form 6, najua kuendesha gari, hata sifikiri hilo gari nitakuja kuliendesha lini. Yaani kuna vitu tu unatakiwa ujiandae. Yaani jiandae, you just prepare yourself. Huna elimu, wewe ni dereva hapo. Unaweza kushangaa unachukuliwa unaenda kuwa dereva wa nani kule, wa mbunge nani sijui. Rank yako dereva sasa hivi unaweza ukabadilika. Umejiandaaje? Hata kipicha cha business card kama hiki cha kukuonyesha kwamba wewe ni Frank, nitatumia jina lako kwa sababu ndio nimekuelimisha, au wewe ni Justin au ni Jonathan.
Umejiandaje kuwa na kitu hata kama hiki kinachoonyesha kwamba wewe ni Jonathan, unafanya shughuli hizi, unafanya ni hivi? Kutengeneza hichi kitu Kariakoo ni bei rahisi sana. Iwe ni simple na kopi zako kama 1000 za hivi au kopi 200. Gawa tu. Kwanza mtu atakuona kwamba uko serious. Na hii haielezei CV ya mtu. Hii inaelezea huyo mtu ni nani na namba zake za simu na namna gani ya kumpata. Ni rahisi zaidi. Huwezi ukaenda kila mtu amwambia hebu naomba save namba yangu. Yuko mtu na business zake na shughuli zake, unaanza kumwambia hebu chukua namba yangu. Kwa hiyo nawapa mfano midogo ambao nadhani mnaweza mkaona kwamba ni kitu ambacho mlikuwa hamjakiona, ni kitu kidogo sana lakini kina impact. Haya, wewe ni mwanafunzi ndo kwanza uko mwaka wa kwanza. Watu wanatoaga sponsorship huko, kuna scholarship kibao. Nchi ambazo ni miongoni mwa nchi za jumuiya ya hiyo SADC, umejiandaje kuzipitia hata kuangalia kwamba ni scholarship gani wanazitoa huko, ambazo wewe kupitia nafasi hii sasa, kwa vile wahusika wanakuja hapa hapa, ukatafuta namna tu ya connection mpaka ukaamini, ukahakikisha kwamba at least no unapata scholarship au unapata sponsorship. Huwezi ukapata ufadhili wakati hata kitu chochote unachotaka ufadhiliwe hukijui. Yaani wewe mwenyewe unayetaka ufadhiliwe hujui unataka ufadhiliwe kitu gani. Umejiandaa vipi? Umeshaenda beyond the box ukafikiria nje ya box kwamba mimi saizi hapa mimi ni mwanafunzi nataka niende at least nisome labda Namibia, nisome South Africa. Ukaangalia kule afu ukaangalia magumu yaliyomo, afu ukaangalia kuna kina nani Maulidi hapa amekuja kwamba yeye ni mwakilishi kule ndani. Kwa hiyo kupitia Maulidi inaweza ikawa ni chance kubwa wewe kufikisha ujumbe kupitia Maulidi, Maulidi akapeleke kule ndani. Na hizo siku ingekuwa na siku moja sawa. Kumbuka kuna hawa makatibu na mawaziri wanaoanza tarehe 9. Na sio kwamba wanaanza mkutano tarehe 9 kwamba wanakuja tarehe 9, inawezekana wengine washaingia. Wewe umejiandaa vipi? Umefikiria nini nje ya box? Kwa hiyo mimi kama alivyosema Justin, kwa kweli mimi leo natoa task. Yaani hichi ninachokisema hapa ni kama task, na task kupitia nyie, lakini pia ni task kwa Tanzania wote. Kwamba kila mmoja afikirie nje ya box na afanye kwa vitendo. Nikisema fanya hivi, fanya hivi, nitatoa limitation kwamba mtaishia kufanya yale ninayo ya mention. Lakini kila mmoja ana uwezo wake wa tofauti. Kuna wengine hapa ambao labda niweke mfano, kuna wengine wameshaanza kuandaa vile vitu vya kutengeneza kwa mikono, labda kuna nguo za kiasili ambazo kumbuka kuna vitenge sisi ambao tunavishona huku, nchi nyingine huko hata hawavijui vinafananaje. Wakaweka hata pale nje ya nani ya ile Mwalimu Nyerere au ni wapi huko wanakofanyia hiyo mikutano, ikawa ni kama sehemu ya maonyesho. Kuna wale wachonga vinyago wale, una uwezo wa kuchonga vinyago, una uwezo wa kutengeneza nini. Naamini kabisa hawa watu hawatakuwa wanaishia kwenye vyumba vya mikutano tu, watakuwa wanatoka kuzunguka maeneo mbalimbali. Wakitoka kuzunguka maeneo mbalimbali, watakaopata bahati ya kunufaika ni wale wenye vitu vya kuonyesha, wenye kitu ambacho kime. Sasa wewe kama kijana umefanya nini? Umeandaa kitu gani? Kuna vitu nishawaambia kwamba havihitaji mtaji, havihitaji pesa, vinahitaji akili tu. Na akili sio kuangalia kwamba Michael anafanya nini, kuangalia Jonathan anafanya nini, kuangalia Raphael anafanya nini. Ni wewe unataka kufanya nini, na kile unachotaka kufanya ndio unaenda kuangalia kwa watu wengine waliotangulia kufanya kile kitu. Kwa hiyo naombeni muwe mnatofautisha hapo. Kuna wale ambao yeye hafikiri anatakiwa afanye kitu gani, kama yeye abuni afanye kitu gani, anachokifanya anaangalia Jonathan anafanya nini, then anafanya kama Jonathan. Kumbe yeye alikuwa na kitu kingine ambacho alikuwa na uwezo nacho kukifanya. Sasa unachotakiwa kufanya ni kufikiria wewe kama Frank, wewe kama Miovela una kitu gani unataka kufanya? Wewe kama Lucas una kitu gani unataka kufanya? Wewe kama Jacob una kitu gani unataka kufanya? Then kila unachotaka kukifanya kile fanya, angalia kwa reference za watu wengine ili kuboresha the idea ambayo ulionayo. Yaani kwenda kwa watu wengine iwe ni kuboresha idea ulionayo, kwa sababu kuna wengine walishafanya wakaona changamoto zake, wakafeli, wakafanyaje. Kwa the end of the day wewe utakavyokifanya inakuwa ni kwa ubora zaidi. Kuna motivation speaker wengi nchi mbalimbali, Lakini mimi nikasema ya kwangu itakuwaje tofauti, kwa sababu hints ninazozitoa ni za Winnie tu. Mimi siangaliagi kwenye vitabu. Hapa nina kitu hapa naangalia kwamba nasoma hints. No. Kile ninachowiwa nacho na ninaamini kabisa kwamba hicho kitakomboa watu wengi. Ningekuwa mbunge ningesema naenda kuongea kwenye bunge langu, wengine wataangalia labda kwenye vyombo vya habari. Ningekuwa sijui nani huko, lakini kwa vile ni Winnie, nitaongea na vijana. Hawa vijana wataenda wataongea na watu wengine, watu wengine, watu wengine, watu wengine. At the end of the day kila mmoja atakuwa na nafasi sasa ya kutumia akili yake kufanya kitu cha ajabu, unasema kufanya wonders. Na hilo linawezekana tukiamua. Hakuna aliyezaliwa kwamba hajui, na hakuna aliyezaliwa anajua. Asikudanganye mtu. Hakuna. Kila mtu amepewa karama ya tofauti. Ndio maana unashangaa kuna kilema lakini ana uwezo wake binafsi. Kuna mwingine labda ni yatima, lakini spirit ya uyatima ndio inayoendelea kumla mpaka kesho, kwa sababu amewekea tu ana miaka 18 hapo, ana miaka 20 hapo, mimi yatima, mimi yatima. Kumbe that spirit ndio inaendelea kumfanyia awe chini. Lakini angejua kwamba mimi ni Winnie, angefanya vitu vingine vya ajabu. Kwa innovation ni kitu muhimu kwenye haya tunayoenda kuyafanya katika huu mkutano. Kila mmoja ajitahidi kuwa mbunifu kwa nafasi yake. Kuwa mbunifu kweli kwa nafasi uliopewa na Mungu, kwa uwezo uliopewa na Mungu. Kuwa smart. Wanasema umaridadi huficha nini? Una shati hilo hilo moja basi lifue, linyooshe, chomekea, kuwa msafi, msafi kweli. Kuna klipu zilikuwa zinaenea huko juzi juzi, wanasema kila mtu anatoa, anasema naenda mjini kwa naenda kuoga. No, ile watu wameichukulia in negative way. Lakini alichokuwa anaongelea mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anamaanisha, yaani usitegemee eti fursa inakukuta ukiwa uko rafu namna fulani hivi, umevaa mlegezo, umevaa ndala, umevaa nini. No way. Be smart. Haijalishi una shati moja, una blouse moja, una gauni moja. Unaweza ukawa na magauni mawili lakini ukawa smart kila siku. Hiyo ni namba 2. Namba 3 ni kuwa committed sasa. Kuwa committed ni yani ni ile wanasema, hebu Justin niambie kuwa committed ni kufanyaje kwa Kiswahili?
Yani kama kujizatiti.
Hamisi, Hamisi nimekupenda bure.
Available in time, yani kupatikana kwa muda.
Kuwa committed ni kupatikana kwa muda. Franki, kuwa committed. Kaka nani vile? Osea. Basi muda wote nakuita Frank. Haya Osea. Kuwa committed. Kujitoa. Na walio nyuma ya kamera wenyewe, unajua kamera wao wanamulikaga tu. Sasa leo na wenyewe Jacobo niambie kuwa committed ni kufanyaje?
Kuwa committed ni kama kujitoa.
Kujitoa. Kwa kila mmoja anatakiwa ajitoe kwa nafasi alionayo. Kila mmoja umeamua kufanya hili jambo, basi lifanye kweli kweli, sio kwa kubahatisha. Na ninawaambia, yani naomba, yani natamani siku tukikutana tena watu karibia nusu ya hapa mniambie mlichofaidika na huu mkutano. Yaani naomba iwe ni taski namba 2 hiyo. Miovela utakusanya data baadaye. Yaani kila mmoja wetu hapa kwa nafasi aliyopata yeye kusikiza moja kwa moja. Kuna wengine watasikia kupitia hivyo vyombo vya habari, lakini sisi ambao tunasikiliza direct, hebu twendeni tukafanye kwa vitendo. Tujicommit kwa nafasi zetu. Kama uko kwenye kampuni ya kuproduce juice, ninaamini kule wanahitaji juice pia. Ninaamini kuna watu ambao watakuwa wanalisha hao wageni, ni hoteli wanahitaji juice kama ulivyotuletea sisi. Inaitwa Tropica. Ni hivyo nimepatia au Tropica nini? Clover. Okay. Ni Tropica. Juice ya Tropica ni nzuri. Wanasema ukiwa unaendelea kuongea unatakiwa ulipe bili, basi nalipa bili, naomba Tropica walipe bili nao. Umeona? Kwa hiyo una kitu sehemu yote uliyokuwa nayo, hebu jicommit. Uko hotelini, basi jicommit kweli kweli kwa nafasi ulionayo. Kuhakikisha kama ni production, kama ni vitu vinaenda kwenye nani ambayo iko sahihi. Mna mabaa huko, watu wataendelea kuwatenda kunywa, basi wakute vinywaji vyote wanavyohitaji. Wewe ni mfanyabiashara, sijui mjasiriamali, basi produce vitu vya kutosha kwa nafasi yako. Wewe ni mwalimu, pata nafasi ya kufundisha ili na wenyewe wale wapelekee hata Tengeneza hata nini hizi flash, free flash. Unaambia tu mimi nitakuwa natoa hizi flash jamani bure. Labda niwaambie kwa namna nyingine. Najua Justin nimekuibia tena kitu kingine ambacho utaenda kukifanya. Najua Justin utafanya hicho kitu. Chukua some clips ambazo unaona ni muhimu, kwamba ni vitu ambavyo vinaelezea nchi yako, ambavyo vinaweza vikawa ni wakilishi kwa nchi yako, au kuna vitu ambavyo unataka wafundishe kwa jamii kubwa, labda ni nje ya nchi. Then toa zile clip hata kwa madereva tu wale. Flash shilingi 5,000 tu. Tengeneza flash zako hata 10, haitakuwa sawa na hakuna. Kwa hiyo issue yako unayo introduce wewe inaweza ikaenda nchi hata 5 hata 6 huko. Una issue zako unazo produce nini, sijui ni juisi, sijui ni mimi nitapeleka vipeperushi vyangu vya Nefaland Hotel na NGS na WHS, na nitaelezea sana kuhusu WHS na mimi nitaenda huko. Na kama Maulid atafanya kama atakavyofanya kama alivyoniambia, nikapata nafasi tena kabisa ya kuingia huko ndani. Nitaitumia nafasi. Lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Yani tengeneza, yani kuna namna tu. Umeona kuna vitu vingine navitaja hapa, hukuwaza hata kuviwaza. Tengeneza CD, tengeneza nini, you just distribute it for free. Then kesho na kesho kutwa, kwa sababu kuna email, kuna address, kuna namba ya simu, utatafutwa tu. Hata kama sio leo, kesho. Wazifa wako Hamisi ni mkubwa sana. Alafu Justin, unajua Justin nilichogundua, Justin ana masihara. Yaani anaongea anamaanisha, lakini ongea yake unaweza ukahisi kwamba anatania. Kuwa na confidence kueleza Hamisi ni nani. Simama, kama umeweza kusimama kwa ajili ya vijana wa Tanzania, kwa nini usisimame kwa niaba ya nchi yako? Kwa nini usisimame kwa vijana wengine nje huko ambao wamekosa watu wa kuwasaidia kwa namna yako? You never know kama kijana wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kuwakilisha nchi nyingine huko. Ifikie mahala sasa hata vijana pia wawe na uwezo wa kuwa na baraza lao. Naona amelisemea hapa nani, Maulid. Tuna uwezo kama huu wa kusimama tukaongea na hata viongozi wakawa wanatupa support. Kwa sababu vitu vinavyoongelewa ni vya wananchi hao hao ambao hata hao wengine ni mawaziri, ni wazee, lakini walitokea wakawa vijana, walitokea huko kwenye ujana. Kwa hiyo ieleweke kwamba kama wataanza kujengwa vijana wakiwa vijana au watoto wakiwa watoto, mwishoni ndo hao wazee wanaokuja kuwa bora zaidi kwa sababu walijengwa mapema. Yaani ifikie pointi tuwe na kasumba ya kutengeneza vitu, kutengeneza vichwa mapema. Ndio maana wenzetu wa nje wanatushinda, kwa sababu hata huu mpira unashangaa mtoto labda akiwa mdogo hivi anapelekwa shule ya academy. Unashangaa anajifunza mpira tangu anasoma, anacheza mpira tangu akiwa nani? Kindergarten huko. Sasa mtu kama huyo afu uje ushindane naye leo, ndo kwanza umejiunga na timu ya taifa afu ndo unaenda kucheza sehemu fulani hivi. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tunaenda kuwajenga hawa watu? Basi ifikie point hata sisi vijana tunapopata nafasi ya kuongea vitu kama hivi, tunapata support, lakini pia tujiamini vijana. Kama tutajiamini, at the end of the day tutabadilisha namna ambayo ipo kwenye vichwa vya watu, kwamba akiongea fulani ndo anaelewa, anaeleweka au anaongea point. Akiongea Myovela ni kitu cha kawaida, lakini Myovela anaweza akaongea something ambacho kinaweza kikawa ni spirit au ikawa ni tiba kwa hata huyo ambaye tunamtegemea kama mwakilishi wetu. Ni ile tu Myovela akiamini mawazo yake na akasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo Myovela, unachokifanya endelea hivyo hivyo, na wengine tuendelee hivyo hivyo. Kaka nani vile zamani? Aha, Bundala. Bundala jina lako nalo nimelisikia sana. Umejitahidi. Umeelezea vizuri kuhusu SADC. Umeelezea kwamba namna ilivyoanza, nchi zinazoshiriki. Kuna wengine walikuwa hawajui chochote, kupitia wewe wameelewa. The same ulivyofanya kwa namna hiyo, fanya na vitu vingine pia hivyo hivyo. Pata nafasi, simama, zungumza. Pata nafasi, fanya, fanya kwa vitendo. Pata nafasi, kuwa committed. Kwa hiyo nimeongelea confidence, innovation na commitment. Namba 4. Namba ngapi? Namba 7. Au mwenzangu ameshaandika mpaka 7. Kwa tumeongelea innovation, confidence na commitment. Lakini namba 4 Ni kulearn, don't stop learning, kuendelea kujifunza. Wanasema hivi, yaani usipoweka nafasi yako kichwani kwa ukaacha nafasi ya kujifunza vitu vipya, wewe utakuwa umeshika yale yale ya zamani, miaka yako nenda rudi. Sure, I'm telling you, yani ondoka nayo. Usipoacha kichwa chako, mimi mpaka kesho mimi nasoma vitabu. Na Mungu akisaidia jamani, mwaka huu kabla hujaisha nitazindua kitabu. Mungu akisaidia, na ataendelea, kwa sababu nimeshaanza kuandika na ni kwa sababu nimeona kwamba ninachokifanya kweli kitahitajika kubaki kwenye maktaba za taifa, kitahitajika watu wabaki navyo, watembee navyo kwenye ndege, wafanye nini. Kwa hiyo nimeshaanza kuandika kitabu. Jifunze, usiangalie anayekufundisha ni nani, ila wewe kila alichokiandika content ni kitu gani. Ni kama vile wanakwambia mchungaji inawezekana labda yeye ni mlevi ni nani, lakini angalia mahubiri yake then afanyie kazi. Mwangalie yeye, unaweza kuwa unamkosoa kila siku, unaenda kanisani unamkosoa tu. Huyu mchungaji silimuona jana nani huyu hivi. Lakini you just listen na learn content ya kile anachokufundisha. Only that. Kichwa chako kipe nafasi ya kufanyaje? Ya kujifunza. Yaani nawaashua nyie mliopo hapa, kitu mnachokipata leo kina thamani kubwa sana kwenye maisha yenu. Kama tungekuwa na value, inawezekana hata kisingetosha value labda hata billions of money. Ni mtu mwenye ufahamu na upeo tu ndo anaweza kaelewa hichi tunachokifanya leo. Ni watu wachache sana. Na ndio maana unashangaa kuna vitu vingine vya ajabu vinazungumziwa sana, lakini vitu vya maana kama hivi utashangaa havizungumziwi. Ni kwa sababu upeo wetu umekuwa haufikiri mbali, unafikiria hapa hapa. Lakini kama Mungu angetupa uwezo wa kila mmoja kufikiria miaka 5 mbele au mbele huko ni nini kinatakiwa kutokea, kitu mnachokisikia leo ni very important kwenu. Na kama utakunjua nafsi yako, utakunjua kichwa chako kujifunza bila kuangalia Winnie ni nani, ila anachokitoa Winnie ni kitu gani. Wanakwambia hivi, kuna baadhi ya watu huwa wanafeli kitu kimoja. Kuna mtu anaweza akaja kuomba ushauri kwako, huku anategemea majibu ya kile kitu anachokiomba ushauri. Unajua mtu anakuomba naomba nishauri kitu fulani, lakini anataka umshauri kama vile alivyokuwa anafikiria yeye, anayewaza yeye. Yaani mtu anakuja na majibu yake. Yaani sijui kama ishawahi kutokea, mimi imeshanitokea mara nyingi sana. Na watu wanamneka kwa sababu mimi hicho kitu nakijua, huwa na waelekeza, nawaambia no. Yaani kuna kitu anakuwa ametegemea kabisa jibu ni yes. Na ili kumuonyesha kwamba always huwa kuna kuwaga pia na no, namwambia no. Madam moja, no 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 no, ilitakiwa hivyo hivi. Nikamwambia kama ulijua ilitakiwa hivyo hivi, ulikuja kuniomba ushauri wa nini? Kama unadhani kwamba inatakiwa iwe hivi, kwa nini uniambia kwamba mimi ndo ni decide? So, haujaja kwamba mimi decision yangu, it means kwamba wewe ndo umedecide, sio mimi. Ile imejenga spirit kubwa kwa watu, na naomba pia ijenge kwenu na kwa yeyote atakayesikia. Kubali kujifunza na kuwa tayari kujifunza kitu kipya. Unajua SADC ni wanasema ni Southern African Development nini? Community, ndio? Lakini unasema hapana, sio hivyo. Ni jumuiya sijui ya nini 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 kusini mwa Afrika, sijui vitu gani huko. Hapana, sio hivyo. Ni nchi sijui ngapi. No, jifunze, weka nafasi ya kujifunza zaidi. Unajua kwamba ni kwa hiyo kwa Kiingereza ni extension ya hilo jina lake, lakini kuna kitu kingine kuhusu SADC. Kuna mtu anakuelezea labda unataka kujifunza kitu fulani, then yani ifikie point wa Tanzania tusiwe na vichwa vya kukariri. Ifikie point wa Tanzania tuwe na uwezo wa kuwa tayari kujifunza na kuboresha yale tunayojua zaidi na zaidi. Tuweke nafasi ya kujifunza. Na hata siku moja uwezo ukaweza kujifunza kama wewe ni wa kuzungumza tu. Ifikie pointi na wewe unataka kujifunza uwe tayari kusikiliza. Nimeongea hapo vitu vitatu na ni vitu muhimu katika maisha ya kila siku, na mimi hivyo ndivyo vilivyonisaidia. Muhimu sana Kusikiliza. Unajua mtu hata kama anaongea pumba, wewe msikilize tu. Then wewe ndio utaamua uchukue au usichukue. Hivi kuna mtu anakulazimisha kwamba ili hebu liweke kichwani kwako? No person, nobody anayekulazimisha kwamba ili linaongelewa ili ulibebe. Isiyo kuangalia hili linanifaa, niondoke nalo au hili niliache. Lakini nafasi ya kusikiliza umesikiliza. Una kitu unakijua kichwani, umeomba ushauri au unataka kujifunza zaidi. Sio lazima ubaki na kile kile kilicho kichwani ndio ukisikie kwa mtu anayekushauri. Toa nafasi kwenye kichwa chako. Yaani unajua, yani sijui nisemeje, akili bwana ni kitu ambacho siwezi kukielezea. Sijui nikiiteje. Labda kuna mtaalamu anaweza akatuambia kwamba akili imekaaje kaje. Yaani kuna namna fulani hivi kichwa chako ukikiseti hivyo hivyo ndio kinavyoenda hivyo hivyo. Wasema yule kichwa chake kimeenda race, ni kweli, ni kwamba kweli ameseti kimeenda kinaenda race. Lakini tunakwambia huyu jamaa ni genius, genius kweli, akaamua kuwa genius. Au kijana ni mtulivu na nidhamu. Haitakupotezea hata siku moja kutokuwa na nidhamu. Ni namna ambavyo wewe umeamua. Kwa ninaomba tunavyotaka kujifunza tuwe na tunatoa nafasi ya kusikiliza. Hivi ukiwa unaongea tu wewe unadhani utamsikia mtu mwingine? Yaani wewe ni kuongea tu. Kuongea tu. Unataka kuongeage wewe tu. Sikiliza na wengine. Jifunze. Na sio kujifunza tu, kubali kujifunza. Jishushe kwamba wewe sio Mungu unajua kila kitu. Ni Mungu peke yake ndiye anajua kila kitu. Ukijishusha tu hivyo, maana imefikia point kuna watu wakipata vijisenti vidogo vidogo wanajiona Mungu mtu. No way. Jishushe. Na ndo maana huwa nawapata shida sana watu wengi. The way ninavyoonyeshaga habari ya usawa. Mimi nasemaga hivi, watu huwa hawaelewi kwa nini hivi mpaka leo. Ngoja niambie, kwa mfano, unadhani kwa nini baadhi ya ofisi huwa wanavaa uniform? Hebu nijibu wewe. Nataka hili swali watu wanijibu. Unadhani kwa nini watu wanavaa uniform? Kwa ajili ya usmart, kwa ajili ya nini? Hebu niambie kwa nini unadhani kwa nini wanavaa uniform?
Nafikiri ni kwa ajili ya kuimarisha ile cooperation kati yao, kufanana.
Kanijibu vizuri, nilitegemea ile swali ningeendelea kuliuliza. Huwa nawaambia watu hivi, maana ya kitu uniform ni kuonyesha kwamba wewe uliyetoka umelala chini kwenye sakafu, wewe uliyetoka umelala kwenye godoro, wewe uliyetoka umelala kwenye gari, umekuja kwa daladala, umekuja kwa ndege, wote ni sawa. Kwa hiyo leo muelewe maana ya uniform. Ndio maana kampuni nyingi wanasema mimi nataka uniform za blue. Yaani imekuwa kama ni kawaida tu kuvaa uniform. Lakini issue, the main reason ni kufanya kwamba kila mmoja hapa, ingawa huyu ni cleaner, huyu ni nani, lakini kila mmoja ana value, ana kitu ambacho anacho cha tofauti. Kwa wote tunaweka kwenye usawa. Na mimi ndio hicho huwa nasisitiza siku zote. Hakuna aliyezaliwa anajua na hakuna atakayejua vitu vyote siku zote, hata siku hii. Ni kama hizi mic hapa, mimi nikiziangalia naona tu ni vidude vimekaa tu hapa. Lakini yule jamaa yangu ananiambia bado sijui haijaseti, sijui afanyani. Kwa sababu yeye anajua, mimi sijui. Yaani mjifunze tu kupitia vimfano vidogo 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 vidogo. At the end of the day utaona maisha yako ni rahisi sana. Afu ukianza kuishi maisha halisi. Point namba 5 ni kujitambua. Kila mmoja ajitambue yeye ni nani. Yaani ukishajitambua tu wewe ni nani, maisha yako yatakuwa rahisi sehemu zote. Unaitwa nani tena kakaangu mwaya? Juma. Yaani ukishajua kwamba mimi ni Juma, mimi sio Raphael, mimi sio Justin, utaact kama Juma na utafanya wonders. Mimi ni Winnie, hakuna atakayetokea kwa kuna watu watakuwa kama Winnie lakini hawatafanana kila kitu na Winnie. Wewe ni Hamisi. Hamisi unajua yaani unajua Hamisi wewe? Yaani Hamisi mimi nilivyokusikiliza hapa, sijui kama unajua kwamba wewe ni Hamisi. Rahma, sijui kama unajua kwamba wewe ni Ramla, Ramla kweli. Atanasi, sidhani kama unaichukulia hivyo Atanasi. Jonathan pale, kuna kaka anaitwa Jonathan hapo nyuma. Jonathan naye ni extra. Anaitwa Jonathan Nenula. Huwa anamwambia always kwamba hata wewe hapo una vitu adimu. Ni namna tu ambavyo wewe unajitambua, ni namna ambavyo tu umeamua kujiheshimu wewe kama wewe.
Hivi kama wewe mwenyewe unadharau the way, kama unadharau unamdharau Hamisi, Hamisi wewe mwenyewe ukimdharau Hamisi, unaweza kuna mtu atamheshimu Hamisi? Ramlat, wewe mwenyewe ukijishusha, unaweza kuna mtu atakupandisha? Kuna kujishusha kukuweka kwamba uko unatakiwa wewe level za chini usiwe juu. Lakini ukiamini kwamba mimi Ramlat naweza nikasimama kwa niaba ya Watanzania, hakuna atakaye kupinga na hakuna atakaye kufanya usiweze. Lucas ukaamua kuwa Lucas kweli kweli na ukaheshimu kila kitu kinachofanyika, hakuna atakaye kuwa kama Lucas. Lakini ukiamua Lucas uwe ni mtu wa kawaida kawaida tu, utaendelea kuwa kawaida hivyo hivyo. Lakini ukiamua Lucas uwe ni Lucas wa tofauti, utakuwa wa tofauti tu. Kila sehemu kunahitaji innovation, kila mahali. Labda tu niwape mfano mdogo, lakini najua nikiongea hili na huko aliko akisikia atajua. Niweke mfano tu labda wa hawa online TV. Ngoja tu nisimtaje jina, lakini kuna namna ambavyo hata hizo online TV zimekuwa nyingi, lakini kuna namna ambayo watu wanajitahidi kuwa innovative. Afanye nini ili habari yake isikilizwe zaidi? Mwendokasi wanafanya vizuri, GTV mnafanya vizuri, lakini ni namna gani mnatakiwa mfanye vizuri zaidi ya hapo? Ni nyie wenyewe mkijitambua nafasi yenu kwamba hebu tuashumu kwamba sisi ndo the only online TV ambayo inatakiwa isikilizwe na Watanzania wote, iangaliwe na Watanzania wote. Unatakiwa ufanyeje? Ukifikiria hivyo tu utaona utakachokifanya. Ndio utaamua, utaenda, utawafuata watu ambao wanaonekana. Unajua kuna habari zingine watu wanatamani kuzipata. Ule uoga tu wa kuwafikia wahusika, habari zinakuwa hazipatikani. Yaani naongelea tu kwa mfano kwa waandishi wa habari. Kuna watu ambao wanafikika, ni binadamu kama sisi, lakini kuna ule uoga kumfikia mtu kumfanyia interview. Kumbe some interview ambazo ungemfanyia yule mtu ungeokoa baadhi ya Watanzania wengi sana. Na ingawa yule, kumbuka kwa mfano wewe ni mtu wa online, lakini kumbuka kupitia yule ambaye atazungumza utaokoa Watanzania wengi, lakini pia chombo chako kitapata heshima kubwa kwamba umewezesha. Na mimi katika watu ambao nawaheshimu ni nyie, kwa sababu at the end of the day hata issue ya WHS, issue ya tunayoongea hapa hayawezi kufikia Watanzania wote, kwa sababu nchi yetu imeenda kwenye masuala ya kidigitali na watu wanaowezesha ndo hawa watu. Kwa hiyo naomba na mimi pia nitumie nafasi hii kwamba hawa watu waheshimiwe kweli. Na hata wengine wamejulikana kupitia hawa hawa. Lakini wanasemaga hivi, misemo mingine sio mizuri kuisema, lakini kuna ile kwamba ukiwa unatapika pale unaona kawaida, lakini ukisharudia yale matapishi ndio utaona kwamba kumbe yale ni matapishi. Lakini ukianza kufikiria value ya huyo mtu hutamchukulia poa. Na ninavyoongea hivi kwa sababu wote ni watu wazima tunaelewa. Hata siasa, hata nini, wanamuziki, nini, yani almost every, hata sisi wenyewe tunategemea waandishi wa habari, kwa sababu hawa ndo watafikisha ujumbe. Kama hawa wakifikisha ujumbe, Watanzania wengi watapata habari, watapata taarifa na watatekeleza yale ambayo tunatakiwa kufanya. Mkutano unaendelea kesho kutwa hapa. Kama watafanya bila ya TV yoyote, bila nini yoyote, unadhani kuna kitu kitaeleweka? Lakini ni the same person. Kwa utaangalia kwamba kila mtu kwa nafasi yake ana contribution kubwa kwa taifa hili tu, ni pale ambapo atajitambua yeye ni nani, yeye anatakiwa awe nini. Siku utakapokuwa gari yako imeharibika ndio utakapojua umuhimu wa daladala. Siku utakapokuwa umebakiza dakika 30 kwenda airport ndio utakapojua umuhimu wa bodaboda. Siku utakapoumwa ndio utajua maana ya daktari. Yaani kuna kila kitu kina umuhimu wake. Siku utakapoenda kijijini huko hakuna hoteli ndio utajua nini maana ya mama ntilie. Yaani ndio utajua kwamba kila mtu ana nafasi yake. Siku mtaro umeziba utajua nini maana yule kaka mzibuaji unayemuona ndio mchafu mchafu anazunguka mtaani. That's why mimi kila siku nasemaga kila mtu ni sawa na kila mtu yuko kwa nafasi yake, na dhumuni la Mungu, kusudi la Mungu ni sahihi. Kila mmoja. Mimi ukikutana na mimi pale Pale njia panda, hebu tuashumu tu hapo njia panda, hutanijua mimi ni nani. Huta. Na kama kuna siku ilishatokea mimi nikajionyesha mimi ni nani, hata ninavyotembea, hata ninavyofanya nini huko, basi mmoja awe wa kwanza kunyosha mkono. Mimi maisha yangu ni the same. Nilitoa mfano mmoja, naomba niutoe tena leo kwa mara ya pili. Waliosikiliza TBC kile kipindi cha Barizi on Sunday walisikia. Kuna siku ilikuwa ni kipindi cha likizo. Unajua likizo unapewa siku 28. Kasema kwenda Mbeya mwaka huu, mimi kwetu Mbeya siendi Mbeya. Ila nitakaa, lakini nitafanya biashara gani? Biashara ambayo ni rahisi kuifanya. Siwezi kuwa nakaa nyumbani naangalia TV nafanya nini? Nitaenda site ndio nitafanya nini? Lakini natakiwa kufanya chochote ambacho yaani kama utani tu, kwa sababu mimi nyumbani kwangu ni Kigamboni kule. Nikivuka pale feri mara nyingine natumiaga pantoni. Kuna wale vijana wanauza popcorn. Popcorn, popcorn, popcorn. Huwa nanunua popcorn nafanyaje? Basi kuna siku nikauliza, kwani hizi popcorn unatengenezaje? Ah, haitaki kumfundisha madam, sijui nini nini. Nikamwambia hebu nifundisheni bana. Siku nyingine nitakuwa nawasaidia. Kwa sababu si unajua tu kidadadada cha ajabu ajabu kinapita pita tu hapa. Wakanifundisha namna ya kutengeneza. Unachanganya sijui tangawizi, unachanganya sijui na mahindi, unaweka na chocolate, chocolate nini, unaweka na vanilla, unaweka na nini ili iwe nzuri. Nikauliza hizi mashine zinapatikana wapi? Kuna kijana anaitwa Dismas nadhani. Yuko kule Burundi, ndo anayetengeneza zile mashine. Ile mashine nani yule ni mbunifu mmoja wapo. Yeye alibuni namna ambavyo badala ya kutumia mashine hizi za nini za umeme, anatumia gesi. Kwa ile mashine unaweza kumove nayo sehemu yoyote ile. Unaisimamisha, unawasha, una produce popcorn. Kuuliza bei, bei kama milioni 2.5 ile mashine. Nikasema, hivi kweli nitoe mshahara wangu niende nikanunue mashine ya popcorn? Siku moja nikamwomba kijana nimsaidie saidie kuuza, yani kiutani utani tu. Nitoka zangu kazini nikapitia pale. Nikamsaidia kuuza pale, nikaona the way ambavyo unauza. Na kwa sababu niliuza sana siku hiyo, akawa anataka kila nikipita ndio nawasaidia kuuza. Siku hiyo nikawa na mimi nimenunua, nikakodisha mashine. Kumbuka na siku 28 hiyo kama siku ya pili au ya tatu hivi nikawa nimekodisha mashine kwa ajili ya popcorn. Watu wa karibu yangu hawakunielewa. Umepata kijana wa popcorn? Nikamwambia hapana, naenda kuuza mwenyewe. Wewe umechanganyikiwa eh. Unaenda kuuza popcorn? Wewe umechanganyikiwa. Nikamwambia kwa nini nimechanganyikiwa? Nikaenda feri pale, nikaomba kibali, nikaomba nini, nikafuata prosesi zote, nikalipa sijui kuna ushuru gani nini nini, nikapanga na mimi mashine yangu pale. Kwa sababu siwezi kuwahi na kule nyumbani kwangu ni mbali, nikawa nafika pale saa 5, saa 6. Naburuza mashine yangu. It's serious, ni mwaka jana, mwaka juzi tu. Sio muda mrefu. Tayari nilikuwa nimeshamaliza masters. Nilikuwa nimemaliza sio? Yes. Nikapaki mashine yangu nikawa nauza popcorn. Siku ya kwanza nikakosea, zikaungua zote. Zote ziliungua. Siku ya pili mashine ikataa kubasti, ili nani popcorn kumbe ilishika moto, ilivyoshika moja, zile zikaungua ziko kama karatasi, zikawaka zote. Wale vijana wakaniambia, madam unatakiwa uwe na maji. Kwa siku ya pili nikawa nakuja na maji sasa kwenye dumu hizi chupa za maji, unawekea maji mule. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kushika unamwagia mwagia maji ili zingine zisishike. Sasa kumbe kuna baadhi ya watu ambao huwa wanakutana na mimi kwenye vikao. Maana bahati nzuri nilikuwa nafanya vikao mara nyingi nilipokuwa KEA nafanya vikao na labda na UN agencies, WHS nini, I mean WHO au WFP, UNDP, nimefanya nao sana kazi. Kwa baadhi ya mabosi pale walikuwa wanapita hawakuniuliza mimi, wakawa wanaenda kuuliza kwa mabosi zangu. Winnie mmemfanya nini? Imekuwaje Winnie anauza popcorn? Watu wengine wakawa wananiuliza, madam nasikia umeonekana feli unauza popcorn. Najiuliza kwa nini kuuza popcorn ni dhambi? Hivi imefikia point hiyo kwamba mimi kuuza popcorn ni dhambi kweli? Basi nikasema kama imefikia point hii kwamba mimi kuuza popcorn everybody imekuwa kama ni kitu cha ajabu, wakati kuna vijana hapa kila siku wanapanga popcorn na wanauza, hakuna aliye kuuliza kwa nini hao vijana wanauza popcorn. Basi nitauza popcorn mwanzo mwisho. Serious story. Pale ukifika tu pale feri, ukivuka uliza tu wale vijana, unafahamu Winifrida? Watakuuliza, watakwambia Winnie ni nani? Kwambia yule dada anauzaga popcorn, alikuwa anauza popcorn zamani bwana. Ndio yule yule.
Nilivyoziwezea nikawa kwa siku nauza 70,000, 80,000. Kwa nini? Nilifuata hizi point ambazo nawafundisha hapa. Nikawa mbunifu, wale watoto walikuwa hawana zile mashine sijui za kuitaita watu. Kila yani wakaka wanakuwa wanaona aibu kuita. Karibuni sijui karibuni nini. Nikawa naita karibuni popcorn. Sasa kuita kila saa sauti ikawa inakauka, nikarekodi kwenye zile mashine vile vispika. Nikawa naiweka. Kwa ile sauti watu wanakuja wanajua ni yule dada kila saa anaongea. Ikisha betri ndo nalianzisha. Nikawa msafi, nikienda niko msafi kweli. Smart, mashine yangu naifuta kweli. Yani hivi hizi pointi zote nilizowaambia una apply everywhere na ina function. Na kingine ni kumshika kila mteja ambao unampata arudi tena kesho. Wanakuambia hivi, don't estimate, usikadirie power ya mtu mmoja kudistract biashara yako. Mtu mmoja anaweza akadistract hicho kitu ulichonacho Justin maisha yako yote. Power ya mtu huyu mmoja, iwapo tu utamtreat vibaya, iwapo tu utamchukulia poa kama vile ambavyo wengine tunachukuliana poa. Basi kawa nauza. Sasa nikagundua kwamba wale watoto wanaona kwamba nikiwepo mimi, kwanza akaanza kuhisi kwamba natumia dawa, kwamba huyu madam anatumia dawa, akija hapa wote hamuuzi. Kwa nilipogundua kwamba kuna ile shida, nikamwambia sasa tunapeana zamu. Nikiwa nakuja nitakuwa nauza kidogo na mashine zenu. Kwa hiyo leo nasimama kwa mashine ya huyu, kesho mashine ya huyu, mashine ya yule. Kuna siku tumepata shida, kulikuwa na wateja wengi sana, afu tumeuza sana. Imefika usiku dada zinasumbua, naondoka naona wale vijana wanahangaika na dada, nikamwambia hebu twendeni, nikawachukua nikawapa lift. Sasa hapo ndo wale vijana wakaanza kushangaa. Madam, madam hadi una gari? Kwani wewe madam ni nani? Kwa wale vijana nilikaa nao nikaelewesha. Nakumbuka kuna kaka mmoja alikuwa anapita pale, ni mwanafunzi, lakini unajua kuna wale wanafunzi mtu ndo kamaliza form 6 nini anafundisha sijui tuition sijui anafundisha nini huko. Yaani kama muuliza rafiki yangu, wewe kila siku unapita unafanya shughuli. Yaani kuna watu wengi, kuna vijana wengi sana ambao walikuwa wanapita pale, nilikuwa nabadilisha mindset zao mmoja mmoja. Nashukuru Mungu karibia vijana karibia wote ambao nilipata nafasi ya kuongea nao nikiwa pale na naonyesha live ninachokifanya. Mtu anakuwa haamini. Wako tofauti, wana biashara zao tofauti. Na baadaye wale vijana nikamwambia mimi situmii dawa, na ndio maana kila siku nasema kwenye mashine hii mashine nafanya hiki nafanya hiki na likizo yangu ilivyoisha nikaondoka. Mashine paka leo, mashine nyingine iko pale. Ukitoka tu kwa upande wa nje utaiona mashine pale ili mjue kwamba ninachowaambia ni sahihi. Jonathan, kuna mashine ya popcorn pale chini? Yes, ukipita upande ule kule utaiona, kwa sababu ina maana niliweka hapo nikasema basi hata ifanye na hizo nani za hoteli. Ni mashine ambayo nilinunua kipindi hicho. Nafanya hivyo kwa vitendo. Ni kuonyesha kwa namna gani kwamba haijalishi uko sehemu gani, una nafasi gani, you can do anything as long as unajiamini. Kama mimi niuza popcorn nikawa naingiza 70,000, kuna kazi gani utaingiza 70,000 kwa siku? Hata wewe unafanya biashara tu ya nani mwenyewe hawezi. Kumbuka zile popcorn naamini kilo moja inakuletea 20,000. Kwa hiyo ukiuza kilo 4 utapata 80,000. Na kilo moja ni 3,500. Ukiuza kilo moja ukimaliza na maana utapata 20,000. Katika 20,000 na hapa na faida nyingine. Katika 20,000 ile utatoa 3,500, utabakiza shilingi kama 16,500. 16,500 toa mafuta, sijui toa nini, bakiza tu 10,000. Wakati huo kuna mtu amenunua pikipiki, amenunua taxi, analetewa hesabu ya 10,000 kwa siku. Sijui unanielewa, 7,000 kwanza. Lakini mimi na popcorn zangu pale naingiza zaidi ya shilingi 40,000 labda faida kwa siku. Ni kwa sababu biashara ile. Yaani mpaka nikawa nimeelewa zaidi, nikawa nasema sijui nianze kuuza nani maji kule nani Ilala, nitafute namna ya kutengeneza maji. Nikawa natafuta hadi wale watoto wauza karanga, nauliza mnafanyaje fanyaje? Ah, tuna bosi wetu mmoja. Ndio napa mfano mmoja hivyo, na bosi wetu mmoja yeye anatengeneza karanga. Unaona wale vijana wanatembeza karanga wale? Wale vijana ni mtu mmoja ana produce zile karanga vile vya 100 100 vile. Alafu ana vijana labda 5 au 10 ambao hawana kazi. Anawapa target kwamba kila mmoja auze labda karanga za shilingi 60,000 au za shilingi 50,000 au za shilingi 40,000, alafu anapeleka hesabu kwa siku. Kwa hata wewe ukiwa hapo Ramlat unaweza ukafanya biashara nyingine yoyote. Ilala kule Kariakoo watu wanataka maji hata ya kandolo, sijui maji ya nini yanaitwa. Watu wanataka kunywa maji, unafanyaje? Unafanyaje? Unachemsha maji, unapakije? Kuna vitu vingi sana ambavyo havihitaji mtaji mkubwa, lakini tu ni kwa sababu ya woga, ni kwa sababu ya kujiweka status fulani hivi kwamba mimi ni fulani, ndo mwisho wa siku naenda kufeli. Kwa hiyo tukijiamini, ukijiamini wewe ni nani?
Na pointi ya mwisho naomba nimalizie kwa sababu nina pointi nyingi, lakini naomba nimalizie hii ya mwisho ambayo tukifanya hii SADC na vitu vingine vyote vitaenda sawa, ni discipline. Ataniona mimi sina nidhamu. No. Kuwa na discipline. Na hata biashara au kitu chochote unachokifanya ukikiheshimu kitafanikiwa. Yaani kama unadharau biashara yako, hakuna atakayeheshimu. Kila mmoja, everybody kwa nafasi alionayo. Nidhamu haitakupunguzia chochote kwenye maisha yako. Na mimi nawafundishaga watu. Yaani mimi mnaniona naongea kitaratibu hapa. Huwa mimi na temper na huwa na lose temper. Ambao wako karibu yangu wananijua. Kwa sababu nimeshagundua ile ni problem, ni ndivyo nilivyozaliwa, niko hivyo. Sipendagi mtu afanye vitu vya kijingajinga. Kwa hiyo huwa nawaambiaga tu watu kabla, ukiona nimepanda wewe shuka tu. Kimya. Alafu tutaongea tena baadaye. Na hivyo ukiona mtu amepanda wewe shuka, teremka. Hamwezi mkakutana huko juu mtawasha moto, alafu mkishawasha moto ukishalipuka huko hamna kitakachotokea. Umeenda kwa mtu ni biashara yake hata kama ni ndogo, wewe mheshimu tu, si ya kwake. Yeye ni bodaboda pale, wewe heshimu tu, salimia, sio kwa sababu wewe unatokea sijui wapi una gari yako sijui Vitz kama ya kwangu ile. Basi wewe ndio unajiona wewe una hama sijui una Harrier. Wewe jishushe tu, jishushe kuwa level moja. Na ndio maana mimi hata mtu akija hapa, nadhani waliokuwepo leo na wenyewe wameona. Kama mkiona mimi nakula ugali maharage na utakula maharage, ugali maharage huo huo. Kwa sababu ninaamini hakuna utofauti, sisi wote tuko sawa. Na hakuna aliyeumbiwa hicho. Ifikie point kusio tunasema kwamba hichi ni cha watu fulani, hiki ni cha watu fulani. Hapana. Fanya assumption kwamba wewe ni yule pale. Na ifikie point Watanzania wote vijana kama nyie wakinyanyuka vijana kila mkoa kwenye kundi kwa namna yenu mlichokifanya nyie vijana wa leo. Ninaamini hata huyo Magufuli huko atakuwa proud of us. Atajifeel proud kwa nchi yake, atajifeel kwamba yeye kuna spirit ameshaiweka kwa vijana wamekuwa na capacity. Mimi ndio maana nasema sitaacha kumsifia kwa namna nyingine. Mtasema kwamba Winnie kwa nini mwaka jana hakufanya, mwaka juzi kwa nini? Kwa sababu kuna spirit ninayoipata, kuna kitu ambacho naona. Mwisho wa siku mimi nawaambieni baada ya miaka mitatu minne, tunachokifanya leo kitatambulika. Kwa hiyo it's better ukawa wewe ni part ya uanzilishi. Yaani Jacob nakuambia hapo kwenye hiyo kamera yako hapo, baada ya miaka mitatu utajifeel proud kuona kwamba nilisimama kwenye ile group ya vijana nikasikiliza wanachokiongea na nikawa part of. Na sijui Lucas, sijui mtanisaidiaje. Natamani kupata kukaa na I wish kukaa na waandishi wa habari hata karibia wote kwa Dar es Salaam kama nitapata. Hata tukipatikana nusu, hasa hasa hizi online, tukakaa tukaongea, then watu wakaelewa nini tunachotakiwa kufanya kwa namna yetu. Mimi ninaamini kuna kitu mnachotakiwa kukisikia. Yaani ninaamini hicho kitu kwa sababu nyie mmekuwa ni watu wa nyuma ya kamera. Hakuna mtu ambaye sidhani kama mlishafanya meeting ya kuwa power, yani kuna namna, kuna kitu ambacho mnakimiss. Hivi vitu wanavyovipata hawa watu wengine, you deserve to. Na kwa upande wenu mfanyeje? Sasa inatokea kwamba every time, yani huko tu umeweka speaker, umeweka nini, umesetia nini, huko nyuma tu una record. Lakini na wewe pia unatakiwa uwe udevelop kupitia hapo ulipo. You can develop further. You can. Mfano leo na kikao na hawa wachezaji wapya wa Yanga hawa. Sio kwamba nataka tu kuwa na wale wachezaji kwa sababu ni wapya wa kigeni wamekuja. No, kwa sababu ni mwendelezo wa wale waliopita, kuna kitu walikipata. Natamani na hawa kwa vile ni wageni ndio wameingia na wenyewe wakipate. Na sio kwamba ninavyoongea labda na Yanga basi mimi na deal tu na Yanga. No. Nadhani hata wamekuwa ni washahidi wa wachezaji wengi na deal na wachezaji wa aina mbalimbali, wa timu mbalimbali, kwa maana kwamba nikiongea na wachezaji hawa na kundi hili, watakaposikia wengine wanajifunza kwa nafasi zao. Ndio maana watu wakiwa wanakuja kuniuliza, Winnie wewe ni Yanga, Winnie ni Yanga. Ndio nimekuwa Yanga, ndio ni Yanga. Lakini pia sio boundary ya kwamba mimi niishie Yanga tu. Natamani kama Zahera alivyonipa nafasi siku moja naye Haji Manara aniite aniambie, Winnie naomba uongee na wachezaji wangu wa Simba. I wish.
Ili ule utofauti ule, unajua kuna utofauti ambao umewekwa hapo, mimi naupenda na maana huwa naufuatilia sana. Ifikie point kinachobakia ni content. Huyu mchezaji anatakiwa apate nini kichwani kwake? Ninavyoongea na yatima wachache, yatima wengine wanatakiwa wajifunze nini? Ndio maana nilichogigundua tena, watu wanakufa ndoto zao kutokana na ile spirit. Yaani mtu ameshajiwekea yeye ni yatima. Yatima, yatima miaka 20, miaka 40 yeye ni yatima, miaka 45 yeye ni yatima tu, miaka 50 ni yatima. Lakini hajui kwamba hata akifanya kazi, akijituma, akijicommit kwa nafasi yake, hata wale wengine watajifunza, hata hao marehemu walioko huko juu mbinguni wanamwangalia, watakuwa proud na yeye. Kwa hiyo adui wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mfano wa mwisho, wa mwisho kabisa. Lakini nasemaga wa mwisho, wewe na dakika wa mwisho kama mara 5 hivi. Lakini naongelea hii habari ya mfano wa mwisho. The way ambavyo sisi wenyewe tunaonyesha kwamba sisi wenyewe tunaweza tukawa ni maadui wetu sisi wenyewe. Ni pale ambapo tutaamua kutoa dhana potofu vichwani mwetu. Yaani kwamba una kitu, ni kama vile wanasema hivi, meli inaelea, si ndio? Lakini maji yakishaingia ndani ya meli itazama tu. Yasipoingia ndani itaendelea kuelea. Unapata mawazo mengi, unapata nafasi nyingi, una vitu vyako vichwani vingi. Ni namna yako wewe. Wanasema kompyuta ikiwa na virus unaweka antivirus. Ni namna yako wewe utakavyojitengenezea antivirus ya kubrush hicho kichwa chako, kwamba vile vingine vyote ambavyo unaona kwamba kwako ni kama ni hindrance, yani kama ni kitu ambacho kina kufanya unarudi nyuma. Baada ya kwenda hatua mbele ya 40, unaenda hatua mbele 10, unarudi nyuma hatua 50. Yani jitathmini, yani kila mmoja jiangalie kwa nafasi yako kwamba mimi kwa nafasi yangu ile nilionayo, je, naenda hatua mbele 10 10 naendelea kudevelop, au naenda hatua mbele 5 narudi 20 nyuma? Ukigundua unaenda mbele hatua 5 alafu unarudi nyuma hatua 20, change. Change marafiki ulionao, change watu wanaokuzunguka, change namna yako ya kufikiri, change style yako ya kuishi. Inawezekana wewe mwenyewe umekuwa ni boundary ya maisha yako. Chagua kuishi huru, chagua kuwa transparent, chagua kuishi kwa kuamini kwamba una uwezo wa hali ya juu. Niwekee mfano wa mwisho ulioambia. Na program ya kuanza kuongea na wadada wanaofanya kazi za ndani. Issue ya yatima nimeshaongea na baadhi wengi tu, kwa kama hizo clip watazisikia, watasikia namna gani ambavyo yatima anaweza akaamua kutoa ile dhana ya yatima na akaishi maisha mazuri na akawa bora zaidi. Kilema akatoa ile capacity yake kwamba yeye ni kilema, hawezi kufanya. Kama hana mikono ina maana atumie miguu yake, kama hana miguu atumie mikono yake, kama hana macho atumie viungo vingine. Namna gani anaweza ka develop. Lakini nikaja kama hapo idea ambayo nitakuja nayo itakuwa ni season ya pili huko mbele, namna gani ambavyo wadada wa ndani, wa kazi za ndani wanatakiwa wajitambue. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi ni hizi hizi kama unaangalia, ila namna gani unavyovizitumia, yaani ni kama ni nguzo, ni guidance, namna gani unavyoenda kuitumia. Nikiamini kwamba point ambayo nataka kuondoka nayo, nikiamini kwamba si ajabu wadada wengine sio kwamba wananyanyaswa, ila wameshaweka kichwani kwamba dada wa kazi anafanyaje, ananyanyaswa. Ile spirit akishaitoa kichwani kwake kwamba sio kila dada wa kazi lazima anyanyaswe, au akajiweka tu kwamba ni mwanafamilia, mwisho wa siku ile spirit itatoka. Na nimefanya hivyo kwa mfano halisi, nimefanya hivyo kwa vitendo, na nimeapply nikakuta ile imetiki kwa yule ambaye ninaishi naye. Na nikamwambia kabisa, nikamwambia dada, natamani kama inawezekana nikishaanzisha hiyo ukawa shuhuda namba 1. Watu mimi nikitembea na yule msichana, wengi wana vituko vyao nini, nikitembea naye ataniambia, "He, Mama G, una watoto wawili?" Naambia ndio. Huyu ndo wa kwanza. Lakini hamna mtu anayejua kama ni msichana wangu. Ni kwa sababu the way unavyomtreat. Na pia sio kumtreat tu, mimi the first day amefika nilimuelezea A to Z. Ukiona umekosea niambie samahani. Ukiona nini, ni the way namna gani ambavyo yeye anatakiwa ajiweke. Kwa hiyo nilichogundua sio kwamba hawa wasichana mara nyingine wananyanyaswa.
Ni the way spirit zao walivyoziweka, ni vichwa vyao walivyoviweka kwamba wadada wanafanyaje. Kwa hiyo inawezekana labda kuna watoto wanne pale ndani, watoto wa mwenye nyumba, na huyu ni dada wa kazi. Lakini labda watoto wa nyumba wamesema, akija kusemwa yeye atasema wanasema kwa sababu mimi labda ni yatima, sina baba na mama, ndio maana anifanyia hivi. Kumbe yule mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba anaweka usawa, anachukulia wale wote watoto wake. Huyu atasema ananifanyia hivi kwa sababu mimi ni msichana wa kazi au mimi ni dada wa kazi. Kwa hiyo nimegundua kwamba kuna sometimes spirit, yani ile kasumba tulionao vichwani ndio inayotutesa. Ah, huyu anaringa huyu. Yaani kuna vitu ambavyo ukiviweka kichwani vitakuwa ni utumwa kwako maisha yako yote. Huna gari basi wewe ni kupanda bodaboda na kuvaa helmet mpaka hapa chini tu asikuone kwamba umepanda bodaboda. Ni utumwa. Hivi unajuaga, msizani kwamba wengine wanavaga zile kofia kwamba wanajikinga. Ni kwamba wengine wanajificha. Yaani sehemu yote ni amevaa ile anajikinga ndio, lakini mwisho wa siku aibu eti kwamba amepanda bodaboda. Mimi kama leo nimeshuka zangu na mwendo kasi, nimetembea zangu kutoka kule. Unakutana na vijana mtaani nini, dada nini nini, unakutana nayo yote hayo. Lakini nimefika kazini, sinaongea na nyie. Sio kila mtu nimwambie kwamba gari yangu ina shida. Lakini kwa sababu nimeamua kuishi maisha huru, niko huru. Nina uwezo wa kusimama sehemu yoyote. Elimu yangu sio kwamba kila mtu ajue kwamba Winnie ana cheti mgongoni. Cheti, unaweza kupata kile cheti lakini kichwani zero. Inawezekana labda ulipata kwa kuibia, kwa kufanyaje, ingawa kuibia nako shughuli. Lakini ni namna gani unavyoishi kihalisia, huko ndo kutakujenga. Kwa hiyo mimi naomba jamani, tena naomba vijana wenzangu, tumshukuru kwanza Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli, tuwashukuru hawa mawaziri wetu, viongozi wetu wanaozidi kutuongoza. Na ninawasihi kila mmoja achukue hizi pointi zinazotolewa na hawa viongozi in a very positive way. Kuna namna nyingine ambazo huwa tunaambukizwa tu. Umeona tu kwenye mtandao amesema sijui stopisha nini, naona stopishaga tu. Sijui nini, yani unaona kufuata tu mkumbo, bendera fuata upepo. Chagua ya kuyafuata, chagua ya kuyaacha. Na kwa sababu vitu vingine, vitu vizuri huwa vinaonekana kwenye haki yake, mtu mpeni haki yake. Kama anafanya vizuri, semeni anafanya vizuri. Kama anafanya vibaya, hebu jiangalie na wewe kama sio mmoja wapo uliyesababisha kwamba akwame kufanya vizuri. Inawezekana hata anafanya vibaya, kuna watu kama wewe kama 20. Kwa hiyo ina maana ukibadilika na wengine wakibadilika, at the end of the day atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yani wewe tambua tu kwamba kufanya kwake vizuri ni contribution ya wewe hapa. Kwa mfano kama hapa tunavyoongea, sisi ni vijana. Tunaongea kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu, tunaongea kwa ajili ya kudevelop, kwa kuongea kwa innovative, kwa ubunifu, kufanya vitu kwa kujiamini, kufanya nini. Yote haya tunaongea kwa ajili ya nini? Ili at the end of the day tusio wote tegemezi. Kila mmoja akinyanyuka kwa nafasi yake, mwisho wa siku anasema Tanzania vijana wanajituma, vijana wako vizuri, hakuna vijana ombaomba wamepungua, sijui ni nini, vijana hawategemea ajira tu. Kumbe ni kwamba sisi wenyewe tumeamua, na tukiamua tutaweza. Na nawaambieni tena, narudia tena, mimi sijui naona nini huko mbele, lakini naona mafanikio makubwa kupitia sisi. Ni kama itakuwa tumefungua daraja kwa vijana wa Tanzania wengi ambao walikuwa wanatamani wapate nafasi kama hii. Kwa hiyo nawapongeza wanaendelea kuanzisha midahalo ya namna hii, naendelea kuwapongeza wa online TV kwa sababu siku hizi watu hawapati muda wote wa kuangalia taarifa habari nyumbani kwenye TV, lakini akitumia simu yake ataona taarifa zote. Nawashukuru sana nyote ambao mnaendelea kuwa mabalozi wa Winnie's Hints for Success. Ninaamini kupitia nyie na kupitia watu wengine, kupitia nyie, naamini kila mtu ana magrupu ya WhatsApp. Naomba leo iwe ni taski nyingine, nitoe address ya kwa mfano ya WHS. WHS kwa Instagram ni WINNE, au nimwachie Justin aitaje? Winnies_hints ni WINNIES Winnies afu naweka S underscore hints. Nani Justin ataandika pale, andika pale na peni. Winnies_hints, kwa ni WHS. Na namba yangu ya simu, nimekuwa nikipokea simu in anything, kama una kesi yoyote au unadhani kuna kitu chochote ambacho unadhani kwamba ungehitaji ushauri, ungehitaji ku move forward, Naomba haya tunayoongea, tunayoshirikishana hapa, miyasambaze kwenye magrupu yenu. Sio kwa ajili ya sifa ya kuongeza followers wafike milioni 1, hapana. Ni kwa sababu ya kufanya wale wote wakaelewe, na wale wengine muwasaidie kuwaambia wasambaze kwa watu wengine, ili mwisho wa siku Tanzania yetu iwe Tanzania ya viwanda kweli. Yaani fikia sisi vijana tuikomboe nchi hii, kwa sababu ni vijana wenye nguvu, wabunifu, uwezo tunao. Ila tu ni bahati mbaya wote hatuna pesa, lakini ubunifu tu tuko vizuri. Ili hawa wawekezaji hizo nchi nyingine zije zisponsor hayo tunayoanzisha. Tumeenda kwa vijijini, tuna watu tunawajua, tunajua wana vipaji, kuna vitu. Hebu tuvumbue, sisi ndo sauti, tuwe sauti ya vijana wengine ambao wako wengi mtaani. Hawezi kuongea yeye, hebu nyanyuka ongea kwa badala yake. Ifikie point tunafanya vitu kwa vitendo mpaka watu wanashangaa kwamba mbona hawa vijana wanafanya kitu cha ajabu sana. Next time tunavyoita waandishi wa habari, hatujaita leo lakini imetokea Mungu tumepata hawa watakaopeleka kwa nafasi nyingine. Tunawashukuru sana Mwendokasi TV na tunawashukuru sana GTV. Nimetaja vizuri? GTV tunawashukuru, lakini ninaamini inafikia point tunavyoita watu kwa ajili ya masuala kama haya, wao wanafika kwa wingi kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania. Ibadilike sasa, sio kukimbilia labda mambo ya udaku tu, tunakimbilia na vitu vya kimaendeleo kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania na kwa ajili kukomboa vizazi vijavyo, kwa sababu historia bwana huwa inabaki, rekodi bwana huwa zinatunzwa. Ili ifikie point hatuna rekodi mbovu, tuna rekodi nzima ambazo ni rekodi sahihi kwa manufaa ya kizazi hiki na kizazi kijacho, kwa sababu tunayoongea maneno huwa yanaishi. Sisi tutakufa, lakini maneno yataishi. Kwa ni Winnies underscore hints, kwa ni WINNIES underscore, ile ni kale kadude ka slash ka chini pale, HINTS. Na namba yangu ya simu WhatsApp only 0716 577 104, 0716 577 104. Nawashukuruni sana tena sana. Justin, sijui niwashukuru vipi, na nyewe wengine wote ambao mmeshiriki leo nawashukuru sana tena sana sana sana, kwa sababu ulichokifanya hata Mungu wa mbinguni anaona. Umepoteza muda wako, muda huu labda ungekuwa unaangalia sinema, ungekuwa una chat na baby, ungekuwa unafanya hiki, ungekuwa unafanya kile, lakini umepata muda wako kujifunza, na pia umejifunza kwa niaba ya watu wengine. Mungu awabariki sana.
Mame, kwa heshima na taadhima, naomba tupashe, tupashe, pasha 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 pasha, choma choma choma. Asante sana madam, asante sana sana madam, malkia wa nguvu. Haya maneno uliyoyasema hapa madam, mimi nikitoka hapa naenda kulala, sitaki chochote, naenda kulala ili nikiamka hii mbegu uliyoipanda ikaote na mimi nikawaeneze wengine. Asante sana madam, kwa kweli hatuna cha kukulipa.
Asante sana.
Umeeleza namna ambavyo nadhani imekuwa ni azma ya viongozi wote kufanya hivyo. Umefanya jambo ambalo nahisi ilikuwa inabidi serikali ifanye, ila umesema hapana, mimi mtu binafsi kwa nafasi yangu nitalifanya. Si jambo dogo. Tunakushukuru sana madam. Karibu kae malkia wa nguvu. Kiukweli baada ya kusikia points zenye ujazo mithili ya maguruneti ya Gaza, naomba kidogo nisogee hivi ili wajumbe wote waone. Mimi binafsi si kwa ubaya, ila sitamani tena kusikia mchangiaji yoyote isipokuwa haya aliyoyapanda vichwani mwetu madam, tunataka yaende akafanye kazi. Tupate nafasi kwanza tutafakari Hosea, tujiulize, turejee yote aliyokuwa anayatamka madam. Amejipambanua Ameelezea, ametamka maneno mazuri sana yenye kujenga, yenye kila aina ya nguvu. Amehamasisha uthubutu, amezungumzia uzalendo. Najaribu kufikiria maneno haya, ingechukua muda mrefu sana kuyapata kwa pamoja, lakini leo hii tumeyapata bila kulipia, na tukikaa sehemu nzuri kabisa tukisikia. Hiki ni chakula cha ubongo ambacho kwangu mimi ndio chakula bora zaidi, kwa maana ya kwamba kinadumu, kinaishi. Madam, niseme tu kuna baadhi ya vitu umevisema, uniruhusu na mimi nitavitumia. Nikikutana na mimi siwezi nikawaita wanyonge wangu ila nasema watu ambao watakuwa, kwa sababu tunatofautiana sisi nao tunakuwa tuna watu wanatuamini.